Kauli mbiu yangu nilikuwa nasema kwamba unayekutana naye kuni ndio utakutana naye moto. Na hii vijana wenzangu wakunielewa nini maana ya kusema kauli ile. Nilikuwa na maana kwamba iwezekaniki mitabu nibaki na wana wa Kibiti alafu fulani kae na watu wa Dar es Salaam ambao mimi sina tija nao. Vijana wenzangu kila siku nilikuwa nikihamasisha katika swala la michezo, kwa sababu nafahamu siku hizi mpira ni ajira, kwamba unaweza ukajiajiri ni kupitia sekta ya michezo. Na mfano hai mnaona kwamba Mbwana Samatta yule ni mpiga kura wangu, ametoka Kibiti. Nimetumia zaidi ya milioni 60 kwa mashisha ni vijana kuwekeza kwenye michezo. Nimetoa vifaa vya michezo vikiwemo mipira, jezi, vibao vya kubadilishia, vibendera, na nafanya kazi ni karibu na chama chetu cha mpira Kibiti Kolefa, katibu na mwenyekiti, kwamba wanapokuwa na mashindano yao ya aina yote lazima inawapa ushirikiano. Na hii umeona ni kwamba leo Kibiti timu yetu ya Mchuki sasa imeingia katika mzunguko wa ligi daraja ya pili. Yaani yote ni matunda yangu, ni kwamba nimeamua sasa kuwekeza ni kwenye mpira. Kikubwa ninachomba kutoka kwa vijana wenzangu wanipe ushirikiano, kwa sababu bila ushirikiano hatuweza kupiga hatua kwa lile lengo tulilokusudia.